Vituko za kuchekesha vinavyodhihirisha ujanja na ujinga. Sifa za hekaya: huwa ni kisa kifupi, kueleweka kwa urahisi, wahusika wake ni binadamu, werevu na ujanja wa wahusika kudhihirika, ujinga huonyesha na wahusika wanaodanganywa, huwa na mafunzo. Dhima ya hekaya: hukashifu tabia ya udanganyifu, huwatahadharisha watu dhidi ya kupapia na kuangukia udanganyifu, huonyesha jinsi busara inavyoweza kumwepushia mtu ubaya au hali tata, hudhihirisha kuwa akili ni mali na wajinga ndio waliwao daima.
Hekaya. Hii ni visa na vituko vya kuchekesha vinavyodhihirisha ujanja na ujinga. Kwa mfano, hekaya za Almasi. Sifa za hekaya: huwa ni kisa kifupi. Masimulizi ni ya moja kwa moja na hueleweka kwa urahisi. Wahusika wake aghalabu huwa ni binadamu. Werevu na wajinga wa wahusika hudhihirika. Wahusika wajanja au werevu ndio hushinda. Ujinga huonyeshwa na wahusika wanaodanganywa. Wahusika wajinga huishia kupoteza na kuonekana wasio na busara. Huwa na mafunzo. Dhima au umuhimu wa hekaya. Hukashifu tabia ya udanganyifu kwa kuonyesha inavyodhihiri wanadaiwa. Huwatahadharisha watu dhidi ya kupakia na kuangukia udanganyifu. Huonyesha jinsi busara inavyoweza kumwepusha mtu ubaya au hali tata. Hudhihirisha kuwa akili ni mali na wajinga ndio waliwao daima. Kila jamii ina hekaya zake.
Haya, vizuri. Kwa hivyo fungua ukurasa 208. Tusome mfano ule wa hekaya ndio tuone zile sifa, kwa sababu unajikumbusha tu. Hekaya kuhusu maskini na tajiri. Tuanze kwa pamoja. Hapo zamani za kale.
Hapo zamani za kale paliondokea mtu mmoja maskini sana. Riziki yake kubwa ilikuwa mikate anayookota kutoka majani. Katika mtaa huo huo, kulikuwa na tajiri mmoja ambaye nyumbani mwake mlipikwa nyama ya kila aina zenye harufu nzuri sana. Basi kila adhuhuri maskini wetu huenda nje ya nyumba ya tajiri huyo akitumia harufu ya nyama itakayofika nyumbani kama kitoweo chake. Siku moja tajiri alichelewa kurudi nyumbani kutoka kazini. Alipofika nje ya nyumba yake akamkuta yule maskini anakula huku akivuta hewa kwa nguvu. Maskini alipomwona yule tajiri alisimama haraka akamwambia, "Bwana wangu, nakushukuru sana kwa msaada wako wa siku nyingi sana. Umenifaa sana. Harufu ya nyama ipikwayo kwako imekuwa kitoweo changu kikubwa. Mungu akubariki na akuzidishie ukarimu wako." Lo, tajiri kusikia hivi hamaki likampanda. Ala, kumbe wewe ndiwe sababu ya nyama yangu kukosa ladha siku zote hizi. Kumbe ladha yote unaila wewe. Utanitambua, mwizi wewe. Mara moja akaita watumishi wake, wakamkamata maskini, wakampeleka kwa Jumbe. Jumbe alisikiliza mashtaka ya yule tajiri, ambaye mwishowe aliomba alipwe shilingi 20 kwa ladha ya kitoweo chake. Alipomaliza Jumbe akamwambia anakubaliana na yeye kabisa. Akamuuliza maskini kama ana pesa za kulipa. Maskini akasema, "Bwana Jumbe, pesa kama hizo nitazipata wapi mimi?
Afadhali nimpeleke gerezani. Jumbe akatoa sarafu ya shilingi 20 mfukoni mwake akampa maskini. Chukua hizi, nakupa sadaka, mlipe tajiri. Maskini akafurahi na kushukuru sana, akazichukua, akawa anakwenda kumstakabadhia tajiri. Jumbe akatamka, hapana, usimpe mkononi, zitupe chini. Kila mmoja akastaajabu sana kwamba Jumbe atamfanyia tajiri kitendo kama hiki. Maskini akalalamika sana, bwana wangu, heshima yangu hainipi kumtupia mtu pesa. Jumbe akamwambia, hiyo ni amri nimekupa, usipofuata utaingia matatani. Maskini kwa kinyongo kikubwa akazitupa zile sarafu chini. Kangala, kangala, zikalia zikianguka. Tajiri huku amevimba kama totovu kwa kuvunjiwa heshima, akainama haraka haraka kutaka kuziokota zile sarafu, lakini kabla hajazigusa Jumbe akasema, wewe usiziguze hizo sarafu, wewe okota mlio wake tu. Watu wakashangaa huku wakijiuliza, huyu Jumbe kweli mzima? Jumbe akaendelea, maskini amekula harufu juu ya nyama yako, nawe kwa malipo yako chukua mlio tu wa pesa zake.
Umeona ile hekaya? Kwa hivyo hekaya nilikuambia ni kisa kifupi kinachokuwa na mhusika mjanja na ambaye hutumia ujanja wake kujinufaisha, si ndio? Kisha mwishoni huwa na funzo. Wahusika wote watatu katika hekaya hii wataje, nyosha mkono. Naam. Jumbe,
Tajiri.
tajiri, maskini. Vizuri. Swali la tatu, eleza sifa za wahusika hao. Sifa zao. Naam. Jumbe, mwenye hekima. Kwa nini?
Aliweza kutumia hekima yake kwa
Ni mwenye hekima kwa sababu aliweza kutumia hekima yake kwenye tatizo. Naam. Sifa nyingine,
Maskini.
maskini,
Alikuwa mwenye heshima.
mwenye heshima.
Alipoambiwa na Jumbe kwamba amrushie tajiri pesa alikataa.
Ni mwenye heshima. Alipokuwa ameambiwa na Jumbe amrushie maskini pesa, alikuwa amekataa. Naam.
Tajiri
Tajiri,
alikuwa
sifa ni gani?
mpenda pesa.
Ni mpenda pesa? Mchoyo. Aha. Kwa nini ni mchoyo?
Tajiri alimkashifu maskini kwa kukula harufu ya kitoweo chake.
Vizuri, alimkashifu. Vizuri sana. Kwa hivyo tajiri tumesema ni mchoyo, tukaelezea. Maskini tukasema ni mwenye heshima, pia tunaweza sema ni mwenye shukrani. Jumbe pia tukasema ni mwenye hekima, si ndio? Ni vipi maskini aliweza kula chakula chake? Aliweza kula chakula chake vipi? Naam.
Maskini aliweza kula chakula chake kwa kupitia kula kwa harufu ya kitoweo cha tajiri.
Vizuri, alitumia harufu ya nyama iliyokuwa ikipikwa kwa tajiri kama kitoweo, si ndio? Haya, tano, je, kwa maoni yako Jumbe aliamua kesi vizuri? Tetea hoja yako. Nyosha mkono. Naam.
Ndiyo, kwa sababu maskini alikula harufu lakini si chakula.
Ndio, kwa sababu mtendee mwenzako vile amefanya nini ungependa kutendewa, si ndio? Aha.
Eleza hekima iliyomo katika hekaya hii. Hekima gani? Hekima inaonekana wapi? Tumeshataja. Naam.
Hekima inaonekana mahali jaji Jumbe alivyomjaji tajiri.
Jumbe ni yeye alimwambia maskini atupe zile pesa wapi? Chini. Hekima inajitokeza hapo. Najua ulikuwa unataka kuelezea pale. Saba, toa mfano wa fani moja ambayo msanii ametumia katika hadithi hii. Ukiambiwa fani ni kama matumizi ya lugha, si ndio? Kwanza kuna tanakali za sauti. Tanakali gani? Kalang kalang, si ndio? Aha. Tumepata hiyo ndio inajitokeza bayana. Haya, umeambiwa pale wahadithie wenzako hekaya ambayo unaifahamu kutoka kwa jamii yako au jamii nyingine kisha uiandike. Aha, nani atatutolea hekaya? Eh? Grace ama Catherine? Catherine, kuja. Umejitayarisha? Kwa hivyo tufanye hivi ndio tufanye uamuzi mzuri. Rachel ataandika, Catherine ataandika na Grace. Ni Grace, yes. Waandike. Wakiandika nitakuja kesho watusomee. Watusomee hekaya hizo. Watusomee hapa mbele ya darasa kwa Kiswahili.